Okay, kwa hiyo tunaendelea kipengele kingine cha namna ya ku create an element. Kwa hiyo ukiangalia hapa kwenye page yetu tuna elements nne au tuna box nne hapa kwa lugha rahisi. Kwa hizi box labda tunataka to create another element au to add an element ndani ya hizi box. Mfano nini? Mfano text. Kwa kitu cha kwanza, ukiangalia hii ni page yangu nyingine ya Tech Heroes ambayo naita box HTML. Kwa hiyo nimerun kwa live server ambayo ndo tunai display hapa. So nataka ndani ya hizi box ni add some content. Okay, kwa hiyo nitakuja kwenye script yangu na nitatengeneza variable ambayo nitasema const. Const kama unakumbuka ni kitu ambacho hakichange. Kwa hiyo nitasema text content. Okay, then nitasema sasa na document dot, cha kwanza inabidi ni grab hizi divs ambazo zipo. Kwa hiyo kuzi grab hizi divs zote itabidi nitumie query selector. Query selector nitamwambia ni selectie element nini, ni selectie element kwa kutumia query selector, ambapo query selector unaweza ukapitisha ID, class ama tag. Kwa hiyo nitamwambia query selector nini, labda dot box. Kama unakumbuka box ambavyo tumefanya, kwa box ambavyo tumeifanya, box hizi ni nini? Ni element zetu ambazo tumezipa class ya box ambazo ni div ziko nne. Kwa hiyo ndio nimegrab, lakini query selector anachofanya inarudisha only one div. Kwa hiyo niki inspect hapa, niki inspect kwa sababu hii nini yangu naranisha na nimeundock hii developer tools. Kwa hiyo nikija hapa nikiweka vizuri hii au nikiweka upande wa huku, nikaja kwenye console hapa, ama nije kwenye console alafu then nimwambie hapa chini kwamba console.log nitolee nini text content. Okay, utaona hapa kuna div ya kwanza kabisa imetoka. Unaona, kwa hiyo hii div inamaanisha hapa tunaipata. Kwa hiyo kama tunaipata hii div inamaanisha naweza nika add something ndani ya hiyo div. Kwa naweza nikatengeneza another variable nikamwambia const labda case sema new element itakuwa sawa sana document dot itakuwa sawa sana document dot create. Kuna method inaitwa create element. Okay, document dot create element. Sawa. Kwa hii inaenda kunitengenezea element mpya. Sawa, kwa element yangu mpya ambayo nataka nitengeneze, labda nataka iwe ni tuseme iwe ni some paragraph. Kwa nitasema p. Okay, nitasema p. Naomba disable hii for JavaScript. Kwa nitatengeneza element yangu na mnaona hapa kwamba sasa hivi nimetengeneza element, lakini hatuwezi kuiona hii element inaenda kufanya nini. Okay, kwa hiyo ila tukijaribu ku hii console log new element, utaona kuna paragraph hapa imekuwa displayed kwenye console. Okay, for now ngoja turudishe ile yenyewe kwanza. Kwa hiyo tumeshaitengeneza lakini ndo haina kitu. Kwa hiyo tunaenda ku add element ndani ya div. Kwa hapa sasa hivi tunaweza tukaitumia hii variable yetu ya new element dot, labda naweza kumwambia sasa text content. Okay, text content nataka iwe sawa sana division. Okay, nataka iwe sawa sana this is a division. Kwa tukienda kuiangalia vizuri hii katika browser, tukikliki huyu, tukiangalia vizuri hii katika browser, kwenye browser yetu. Okay, naona kwa sababu hatujai add, hatuwezi kuona chochote kwa sasa hivi. Inabidi sasa tushaipa hii paragraph kwamba tumeshaipa text content, this is a division, lakini inabidi tu Add hii element. Kwa ku add tuna add vipi? Unamwambia sasa txt content. Text content, kumbuka ni ile element yetu ya kwanza ambayo tumetengeneza, ambazo ni hii box la mwanzo. Tulivuta box kwa query selector ikachukua box la mwanzo. Kwa text content unamwambia text content dot, ipo method ya ku append ambayo append kazi yake ni ina add kitu ndani ya element. Okay, kama ni mfano kama una array yako kutumia dot append, basi inaenda ku add an nini something at the end of the array. Unaweza kumwambia append, tunaenda ku append nini? Tunaenda ku append au kwa sasa hivi fahamu kama ku add, tunaenda ku append new element. Kwa tuki append unaona hapa text content yetu imeingia hapa kwamba this is a division. Okay, kwa hivyo ndo namna ya ku create an element. Lakini kwenye masuala ya ku modify text, mfano tunataka tufanye nini? Kuimodify hii text, ndio maana yake. Kwa unaweza kumwambia sasa labda tucheze na styling txt.content, okay, .content .style labda dot padding, ambako padding tunajua kitu gani ambacho kinaenda kufanyika. Dot padding, unaweza kumwambia padding nataka sasa sana 1 em. Tunaona hapa kuna some padding ambayo imewekwa. Okay. Kwa hiyo kitu kingine ambacho tunaweza tukakifanya kwenye masuala ya attributes, kwenye kumodify attributes, kitu cha kwanza ambacho tunaweza tukakiangalia hapa kwenye kumodify attributes ni kwamba kuna some attributes ambazo zipo. Kwa tunaweza tukatengeneza labda ID au class ama attributes nyingine ambazo zipo. Kwa tutamwambia hapa kwenye new element yetu ambayo tumeitengeneza, new element ambayo ni hii new element hapa, new element naweza kumwambia dot set attribute. Hii ni method ambayo inaenda ku set an attribute kwenye element yetu. Okay, inaenda ku set an attribute. Labda attribute hiyo nataka iwe nini? Labda sisi tunataka tu set ID lakini pamoja na value yake. Kwa ID value yake labda inaweza ikawa ni new element. Okay, kwa hiyo ukiangalia vizuri hapa tulivyo tukiinspect, tuki console log hapa, tuki console.log new element, utaona kwamba imerudishwa p ambayo ina ID na ya new element, imewekwa kama reference ya p hash. Kumbuka kwamba hash ina represent an ID. Tukirudi kwenye elements zetu hapa kwenye hii browser, kwenye elements zetu tukirudi, utaona kwamba, naomba nikuze, utaona kwamba kwenye element yetu ya kwanza ambayo tuliselect ya div, ndani ina new element ya paragraph ambayo imetengenezwa na ID ya new element na ndani ina zile text. Kwa hiyo hii element imekuwa successfully created. Okay. Lakini vipi tuna remove an element? Ku remove an element ni rahisi. Just unamwambia tu new element dot remove. Okay, remove just inachoenda kufanya inaenda ku remove ile element, ambako new element ni element ambayo tulitengeneza tukaiweka kwenye variable ya new element. Ukisema remove utaona kabisa hapa sasa hivi kwenye element zetu hatuna tena ile element, ishaondoka. Ni kama ku delete an element. So kitu kingine ambacho tunaweza tukakifanya hapa kabla ya ku remove, naomba turudishe hii element yetu tuweze kuwa nayo. Kwa hii hapa tunayo. Kitu ambacho tunaweza tukakifanya kwenye ku modify attributes, tunaweza kutengeneza kitu kama new element dot, tunaweza tuka interact na class list, ambazo class list inaturuhusu sisi kuweza ku add class names kwenye element yetu. Kwa hiyo unaweza kumwambia class list dot add. Dot add inaenda ni method ambayo inaenda ku add class name kwenye element yako. Kwa unaweza kumwambia ni add class inajulikana kama nini? Kama labda info.
Okay. Kwa tukija ku inspect kwenye element yetu vizuri hapa ya paragraph, utaona kuna class ambayo inaitwa info imekuwa added. Okay, kwa tushaona namna ya kufanya hivyo na tushaona namna ya ku remove an element, ambapo tumesema ku remove, tunasema new element dot remove. Okay. So hopefully kwamba kipande hichi hapa kitakuwa kimefahamika na itabidi tuendelee na session nyingine katika upande wa JavaScript. So kama kutakuwa kuna swali lolote ama kuna kipengele ambacho hakijakaa vizuri, basi itabidi mtujulishe katika comments. Okay, so now ngoja tu comment hizi codes, comment hizi kwa kubonyeza Shift Alt A kufanya block level comments. Kwa kisha comment hizi code, tunakuja kuendelea na kipengele cha style elements. So tunajua kwenye kustyle elements kuna elements zetu tofauti tofauti. Mfano tuna element ya heading 1, tunaweza kaita const h1 sasa na document get element by id. Okay, kwa na access element kwa kutumia id yake, ambayo id yake ni nini? Ni main header, ambayo itakuwa ni id ya h1. Tukirudi kwenye HTML page yetu, tunaona kwamba h1 ina ID ya main header. So kisha select hiyo get element by id ambayo ni main header. Kwa unachokifanya hapa, unaweza ukaistyle hii element kwa kusema kwamba h1 ambayo ni this variable here h1, okay, dot ukamwambia style dot labda color, ukamwambia ni sawa sawa na, ukamwambia color sawa sawa na tuseme some kind of green, EF3. Okay, na utaona kwamba text yetu huko imechange kwenda kwenye green. Okay, so hivi namna ya kustyle elements, lakini what if tuka select multiple elements kwa kumwambia labda const list underscore cards, ambapo naenda kuselect kadi zetu zile zote, naweza kumwambia sasa na document dot query selector, okay, query selector all, akaselect zile nini, zile kadi zetu ambazo kadi zetu just tunaziita cards. Okay, tumeziweka ndani ya list. Sasa hii kitu kama hichi hapa, tuki console log hichi kama tulivyofanya mwanzo hii ya list cards, hii tuangalie tunapata nini. Utaona kwamba tunarudishiwa nini? Tunarudishiwa node lists. Sawa, tunarudishiwa node lists ya button, node list ya hizi div cards tunarudishiwa hapa ya hizi divs. Okay, kwa hiyo kwa kitu kama hichi hapa itakuwa ni ngumu kuweza ku style kwa sababu tunarudisha list of elements. Kwa kusema list cards ukasema dot style, huwezi ukai access hii property dot style dot ukamwambia labda background color ni sawa sawa na blue, haitakubali, hamna kitu ambacho kitakuwa affected sababu hizi ni tunarudishiwa node list, okay, ambayo ni array. Kwa labda kitu cha kufanya unaweza kutengeneza for loop ambao uta declare the i, ambako i unaweza kusema ni sawa sana na list cards dot length then i plus plus. Then huu ndani unaweza ukaja kumwambia Humu ndani naweza kuja kumwambia kwamba afanya nini, atoe list cards ya i dot style, kwamba kwa kila list card ambayo tunaitembelea, kwa kila kadi ambayo tunaitembelea kwenye ile div, basi style na background color yake, na background color itakuwa ni sawa sana na blue. Okay, na tunaona sasa hivi kadi zetu zimechange kwenda kwenye blue color. Kama tukiziangalia kwa umakini, kwamba nitoe hii kwa muda. Tukiangalia kwa makini, naona kadi zetu zimechange kwenda kwenye blue, kwa sababu tuna iterate na kitu kimoja. Na kama mme notice kitu fulani hapa ni kwamba style humu, style zinakuwa accessed kwa kutumia camel case. Hatutumii zile minus, kwa sababu minus humu ni operator. Hatuweki minus, tunaweka camel case ukiwa unaunganisha. Hatuweki zile hyphen kwa maana nyingine. Okay, kwa zile properties ambazo zina maneno zaidi ya zina maneno mawili mawili ambazo zinakuwa separated kwenye CSS ya kawaida kwa minus, basi huku tunatumia hyphen. Okay, kwa tukirudi kwenye inspection page yetu, naomba ni undock hii, hiyo inajitegemea. Sasa kwenye page hii tukija kwenye elements, utaona kwamba hizi style ambazo tunaziandika, tuna hizi tunaziita ni inline style. Tukija kwenye main, kwenye ile cards ambazo tumezimodify, kwenye cards ambazo tumezimodify, ukiangalia cards tunaona hapa kwenye inline ambayo imeongezeka, inline style. Hii ni inline CSS ambayo inafanyika hapa. Hiyo kitu inabidi ukinotice. Okay. So hii ni njia rahisi ya kufanya hivyo, na moja tukaangalia namna ku create new elements.